Kwa kweli kwanza niwashukuru kikosi kizima cha Geita Gold wameucheza mpira, wameucheza vizuri sana, na hata ile goli ilokataliwa Watanzania wameona kilikuwa live, watakuwa waamuzi wetu na mashahidi wetu. Kwa kweli sijavunjika moyo kwa sababu timu yangu kama ulivyoona imewapelekea wenzangu wa kongwe wa ligi kuu kuweka ile first 11 yao yote kwa timu ambayo ndo kwanza imepanda ligi kuu. Ni jinsi gani tumewanyanyasa, kwa sababu walituchukulia poa kwamba hawa wanatutosha, lakini mwisho wa siku wakamwongeza Wawa baada ya kuona mambo mazito, meaning that tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri sana, na matarajio yetu na matamanio yetu ni kubaki katika ligi kuu na katika nafasi zile za top labda top 10 ili kuweza kujiandaa kwa msimu ujao, lakini hatutoshuka daraja.
Sawa, harakati zenu za kujiimarisha katika msimu huu katika dirisha dogo, Feisal mlituma barua, kina Mukoko, majibu yalikuwa ni nini?
Majibu rasmi kutoka kwa wenzangu nilojaribu kuchombeza mazungumzo sijayapata, lakini nimeona tu kwenye mitandao wanasema bilioni 20, mimi nasema labda bilioni 35 na Mayele wa nyongeza. Inawezekana. Geita ya dhahabu, utajiri na heshima. We have money. Kama tutazungumza kwenye meza ya mazungumzo tukafikiana, tutamchukua yote tunayemtaka.
Kwenye wachezaji mnaowahitaji, Mayele naye yumo, kiacha Feisal na Mukoko.
Benchi langu la ufundi litaongea, nitazungumza katika kamati yangu ya ufundi, katiba tunaangalia nani tunamtaka kwa gharama yoyote popote alipo.
Kwa hiyo fedha sio tatizo.
Sio tatizo kabisa. Ndio maana nikasema nimeona mitandaoni, sio rasmi, lakini mitandaoni walivyokuwa nimesoma soma wanasema bilioni 20. Mimi nikasema basi bilioni 35 na Mayele wa nyongeza, kwa sababu tunamudu, hiyo hela ipo.
Mbali na Yanga, kikosi gani kingine mnatamani kukifumua ama kuchukua mchezaji huko?
Kwa nini umesema mbali na Yanga?
Kwa sababu Yanga tayari mmeshaonyesha nia ya dhati na barua mmetuma.
Nadhani Yanga kwanza, sababu Yanga ndo anaiwika ligi kuu. Kwa hiyo tunatamani yule mshindi basi tupambane naye kwanza.
Asante sana. Ujumbe kwa Wanageita?
Wanageita waendelee kuisupport timu yao. Timu yao inazidi kuimarika siku hadi siku. Wanatakiwa wajue haya tunayoyapitia ni kwenda kutuimarisha zaidi, kwa sababu ukizingatia timu yetu huu ndo mwaka wake imeingia ligi kuu tu baada ya kusota nje miaka mingi. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonyesha matumaini na kuja kufanya vizuri na kuishangaza Tanzania hapo baadaye.
Kocha mnabadilisha, mnabaki na Minziro?
Kwa kweli swala la kocha sasa hivi silifikirii. Nadhani Minziro bado ana nafasi ya kunionyesha kwamba anaweza kutuvusha na kutufikisha katika top 10.
Asante.
Karibu.
Mzee Wamikito Nunu.